Naitwa Mtumwa Said Sandal, ni mkurugenzi mkuu Mamlaka ya Usafiri Baharini Zanzibar. Kwa sasa tumeamua au tumeidhinisha bei mpya za bei za tiketi kufuatia na sababu kubwa ya ongezeko la bei ya mafuta. Kama tulivyoona bei za mafuta zilizotangazwa na wenzetu wa ZURA pamoja na Tanzania Bara, na vyombo hivi vinaendea mafuta, kwa hiyo navyo havina budi, tumeona tuwafikirie kubadilisha nao tiketi. Walileta maombi, mchakato ulikuwa kama ifuatavyo. Walileta maombi, bei waloleta ya kuongeza ni kubwa zaidi ikilinganishwa hiyo ambayo tumeidhinisha, lakini serikali kwa kuangalia hali za wananchi wake tumefanya majadiliano ya muda mrefu na wenye vyombo na tunawashukuru kwa kutukubalia kuongeza angalau hicho ambacho tumekiongeza. Bei zilizoidhinishwa ni kama zifuatazo. Kwa speedboat ilikuwa 35,000 nauli yake, kwa sasa tumeongeza kwa kuanzia shilingi 5,000, lakini pia tutaangalia na hali ya mafuta na bei za mafuta itakavyokwenda, lakini kwa sasa tumetoa bei ya shilingi 40,000. Hiyo ndo ambayo kwa mtu mzima, lakini na mtoto kwa mujibu wa taratibu na kanuni zetu zinataka mtoto anaanzia miaka 5 hadi miaka 11 akatiwe tiketi kwa bei nusu tiketi. Kwa hiyo ukichukua shilingi 40,000 ukigawa nusu yake unapata shilingi 20,000. Kwa hiyo kwa sasa bei zilizoidhinishwa hapa na mamlaka 40,000 ni kwa mtu mzima na kwa mtoto ni nusu yake ambayo itakuwa 20,000. Lakini pia kuna vyombo vingine kama flying horse. Flying horse nayo iko mfumo wa boti, lakini boti ile yeye sio hii ya spidi, lakini nayo inakwenda usiku. Kwa hiyo nauli yake ilikuwa shilingi 20,000, kwa sasa ni shilingi 22,000. Yeye ameongezewa shilingi 2,000, na bei ya watoto itakuwa ni nusu ya hiyo ambayo ni shilingi 11,000. Lakini vyombo vilivyobakia hizi tunaziita roro au passenger cargo ship, ni meli za mizigo na abiria, bei itabakia kama ilivyo, kwa sababu zile ukiziangalia zinakwenda, lakini gharama yake nyingi sana inabebwa kwenye mzigo kuliko kwenye abiria. Kwa hiyo ndio maana tukafikia mwafaka kwamba bei za meli za kawaida zibakie bei zile zile. Kwanza kabla ya kutoa hichi ki release cha kwetu, tunakuwa tunawapa barua pia hawa, kwa sababu mchakato unakuweko nyuma kabisa huku tunaendelea. Tukishakubaliana ndo tunatoa press, tunatoa release either press au kama hicho tulichokitoa ki publication. Lakini kama kuna utofauti, hicho kipeperushi bado sijakiona, lakini bei ambazo zimeidhinishwa na Mamlaka ya Usafiri Baharini Zanzibar ndo ambayo ina mamlaka ya kuidhinisha bei, ndo hizo ambazo zimetoka kwetu. Na kwa mujibu wa kanuni zinasema kabisa bei ya tiketi au tiketi ya mtoto ni nusu ya bei ya mtu mzima. Kwa hiyo ukiichukua 40,000, hata kwa hesabu tu ya mtu wa kawaida, 40,000 nusu yake maana yake ni 20,000 na sio 30,000 au 35,000 na kadhalika. Kwa hiyo bei ya mtoto ni shilingi 20,000, lakini mtoto ambaye anaanzia miaka 5 hadi 11. Ikitokezea mwananchi amekwenda sehemu ya kukata tiketi na tiketi ikawa bei tofauti na ilivyoidhinishwa na mamlaka, na tumesema hapo kwenye hicho kitangazo chetu cha kuidhinisha, basi aweze kuwasilisha taarifa hizo Mamlaka ya Usafiri Baharini Zanzibar.
Bei kubwa sana, tunaomba tupunguzie japo kidogo. Usafiri unatuathiri sana kwa sababu hata sisi madereva tunakosa abiria wa kupakia.
Na bei hiyo unaionaje leo umetangaza rasmi?
Bei tunaomba ipungue japo kidogo, atupunguzie, watufanyie japo 40 38 kidogo itatupa nafuu.
Itakuwa ngumu sana, ndio maana kuna watu wengine wanasafiri na maboti ya usiku 20,000 wanakimbilia. Yaani kama sasa hivi utamkuta mtu anasafiri kwenye boti 40,000 hiyo kwenda na kurudi, hajapiga hesabu, hajala hapo, anaenda labda mikoani huko, 40,000 nyingi.
Tunamwomba Dr. Hussein Mwinyi alifanyie kazi ili swala la hii tiketi kwa juu, kwa sababu kuna wafanya biashara hali zao ngumu, wengine ndo kwanza wanaanza kufanya biashara. Kwa maana alifanyie kazi swala hili, alitilia mkazo sana.
Ni kweli kutokana na hali halisi ilivyo ya maisha sasa hivi, Ni kweli ni bei kubwa, lakini tunaiomba serikali kama inaweza kuangalia kwa upande wake yeye, upande wa serikali, kama inaweza kupunguza bei, iwaangalie wananchi wa hali ya chini, ama wamiliki wa boti na wao pia waangalie kama wanaweza kupunguza bei au akaacha bei ile ile ikawa ya kawaida, bei ya zamani 35,000, basi itakuwa ni vizuri zaidi pia.
Kuanzia tarehe 15 jamani, tiketi zinapanda, lakini serikali pia ingetuangalia na sisi pia kwa hali ya chini. Kwa hali ya maisha kwa sasa hivi sio kila mtu anaweza kumudu hiyo 40,000. Wangetuangalia pia wale wa hali ya chini ili wajue namna ya kutusaidia. Kwa hiyo ombi kubwa kwa viongozi wetu watuangalie hilo.
Swala hili litatukosti kwa asilimia kubwa, kwa sababu kwa mfumuko wa bei ya boti kila kitu kitapanda bei, kuanzia bidhaa, maradhi, kila kitu. Kwa hiyo tunaomba serikali iingilie kati, iangalie hali ya watu tunaoishi Zanzibar, na sisi kama watu wakazi wa Zanzibar tumelipokea, lakini kwa huzuni sana. Hatukubaliani na swala la bei kufika 40,000 kwa sababu hali yenyewe ya uchumi tunajua jinsi ilivyo.